Leo ni siku ya mechi ya kombe la shirikisho na Simba ndio anahusika leo dimbani saa 10. Anaenda kukiwasha na pengine kuiwakilisha taifa. Jana semaji la Simba lilisema kwamba Yanga wameliaibisha taifa na pengine tuone wao watafanya kitu gani kuhakikisha kwamba wao hawairudishi aibu hiyo kama wao wameona kama Yanga wameliaibisha taifa. Sasa kocha Fadlu Davids ameweza kuzungumza juu ya mechi hii ambayo inaenda kuwaka muda mchache kutoka sasa, na Simba leo atakuwa dimbani hapo Benjamin Mkapa. So kocha of course ameweza kuweka wazi kwamba kikosi chake kiko tayari na mambo yako mahala pake. Kwa hiyo anaamini kwamba ushindi unaenda kukaa upande wake. So yeye anasema kwamba tumeanza maandalizi ya mechi hii wakati wa mapumziko ya kalenda ya FIFA. Sasa tupo hatua ya mwisho kuongeza na kurekebisha vitu vichache vya kiufundi ili kupata ushindi katika mchezo wa kwanza nyumbani. Hope you understand. So Fadlu sasa hivi wanamuita Bishona nini? Kitu ambacho sasa hivi pia tumeona kocha wa Yanga Sead Ramovic naye anapigilia masuti nini. Gamondi was not like that, lakini wengi wanamkumbuka Gamondi kinoma noma. So Fadlu Davids ni bisho wa Simba. Simba leo anaingia dimbani. So unaona vipi na unahisi matokeo yatakuwa vipi? Drop out your comment, tutapita nayo.